Hello, hello, hello pioneers, habarini za muda huu, habarini za mchana, habarini za siku ya leo ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 11 2024. Ninaongea hapa ni Abdalla nikiwa ni mmoja wa viongozi ambao tunaandaa mkutano huu wa tarehe 10 mwezi wa 11 ambao utafanyika katika jiji la Dar es Salaam katika hoteli ya City Garden. Ndugu zangu pioneers wa Tanzania, ndugu zangu pioneers wa nchi za jirani, ndugu zangu pioneers kila sehemu ambapo Kiswahili kinasikika, ninaomba nizungumze mawili machache kuhusiana na kuelekea Open Mainnet, lakini pia vile vile kuelekea katika tukio letu kubwa tena kubwa sana ambalo litafanyika hapa Tanzania wiki ijayo. Takriban tuna wiki moja tu tumebakiza kuelekea katika tukio letu hili ambalo litafanyika City Garden Hotel katika jiji la Dar es Salaam tarehe 11, tarehe 10 mwezi wa 11 2024, siku ya Jumapili. La kwanza ndugu zangu pioneers, kwanza awali ya yote na washukuru wote kwa kutuwezesha, kwa kuwezesha hili tukio kuweza kufanikiwa, kwani tukio hili mpaka sasa hivi maandalizi yamefanyika vizuri, maandalizi yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo nashukuru wale wote ambao wamejitolea mpaka sasa hivi. Ndugu zangu pioneers, awali ya yote, baada ya kuwashukuru kwa hilo, ninaomba tuendelee kushirikiana, ninaomba mawazo yenu na ninaomba michango yenu ya mawazo, michango yenu ya muda wenu na kuendelea, lakini lengo letu kubwa ni kuweza kufanikisha hili tukio. Baada ya hapo, ningependa pia vile vile, tukio hili ni tukio ambalo litakuwa la kimataifa, kwani limeandaliwa katika hadhi ya kimataifa, limeandaliwa katika hadhi ya tukio hili kuonekana, kusikika ulimwengu mzima. Kwa hiyo ninawaomba pioneers tuwe na ushirikiano wote kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja kuelekea katika tukio hili. Lakini kubwa pia katika maandalizi haya, ningependa tu nikumbushie kutokana na uzoefu niliopata kwenye mkutano wetu mkubwa ambao nao pia ulifana wa Lamada Hoteli. Ninaomba tuzingatie muda, ratiba itatoka siku moja kabla, itatoka hii ratiba, kwa hiyo tuzingatie ratiba. Huko mbeleni nitawaeleza ni kwa nini tunatakiwa tuzingatie ratiba na tuwe katika eneo la mkutano kabla ya muda huo au muda huo wote tuko katika viti vyetu. Lakini pia vile vile ningependa kupata mikoa yote ambayo itashiriki. Nafikiri nimetoa jedwali hapo la mikoa mbalimbali, Dar es Salaam, Arusha, Zanzibar. Hiyo ni baadhi ya mikoa ambayo tayari Pioneer wameshalipia na wamejitayarisha na wanakuja. Kwa hiyo naomba na wewe kama unatoka kwenye mikoa zaidi ya huo, hakikisha kwamba umeandika jina lako, andika tu alafu mimi nitakuingiza kwenye orodha. Kwa hiyo ninaomba mikoa mingine nayo hebu orodhesha kwenye hilo katika grupu la Pi Community Dar es Salaam, taja tu jina la mkoa wako ambapo unatoka ili tukuingize katika orodha. Lakini pia vile vile tunapendekeza na tunashauri Pioneers mkishirikiana na viongozi katika mikoa husika kwamba hata kama hatatokea yoyote yule ambaye atahudhuria huu mkutano, lakini nyie mko wamoja, mko wingi, mko pamoja. Naomba tu kwa muda huu mfupi uliobakia wiki moja, basi angalau mchangie mtu mmoja au wawili waje kwenye mkutano, angalau mkoa wako nao uonekane umeshiriki katika tukio hili, mkoa wako uonekane nao umeshiriki katika barter trade, mkoa wako nao pia uonekane umeshiriki katika kukomaza Block G ya mradi wetu wa PiNetwork. Kwa hiyo hili nalo ni ushauri tunatoa viongozi wa mikoa, unaweza ukashirikisha watu wako. Ukiwa kiongozi lazima uwe mbunifu. Ukiwa kiongozi ni lazima na wewe pia vile vile watu wako wakukubali, uwashawishi. Nafikiri akipatikana mtu mmoja akahudhuria kwenye mkutano litakuwa ni jambo la maana na ni jambo zuri sana. Jambo la pili au la tatu ambalo ningependa kukumbushia ni uvaaji siku hiyo, dressing code ambayo tunahitaji siku hiyo ya mkutano wa tarehe 10 mwezi wa 11. Dressing code yetu itakuwa ni zambarau na nyeupe. Dressing code yetu ni zambarau na nyeupe. Dressing code yetu ni purple and white. Purple and white. Hii ndio dressing code yetu. Option ya kwanza tumeleta hapo fulana, tumeleta hapo mkeka, unalipia fulana, unalipia kofia.
Kama una uwezo unavilipia vyote, ukija utakuwa umependeza, umependeza tena umependeza sana. Lakini umeshindwa kununua fulana, basi nunua kofia. Umeshindwa kununua kofia, nunua fulana kimojawapo uwe nacho, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ni rangi yetu ya siku hiyo, rangi nyeupe, rangi ya zambarau. Lakini vyote umeshindwa, na sisi tunataka kila pioneer aweze kuhudhuria huu mkutano. Tunakuomba nenda Tegeta, nenda Boko, nenda Buguruni, nenda Tandika, nenda Buguruni hapo kwenye maduka au masoko yale ya mitumba. Hakikisha unapata fulana yako nyeupe, au hakikisha unapata kofia yako nyeupe, au hakikisha umepata mtandio. Kwa wale dada zangu, mama zangu ambao mnavaa hijabu, basi nunueni mitandio meupe. Mtandio wako uwe mweupe au mtandio wako uwe wa rangi ya zambarau. Hizo ndio rangi ambazo tunazihitaji hapo. Kwa maana hiyo, hakuna mtu ambaye atakuja amevaa nguo nje ya rangi hizo. Tunahitaji rangi za rangi ya zambarau, tunahitaji rangi nyeupe ndiyo itamalaki katika eneo hilo siku hiyo ya tukio. Kwa hiyo tumetoa option zote hizo. Hata kama utavaa fulana haijaandikwa PiNetwork, lakini ndio uwezo wako umefikia hapo. Umevaa kofia nyeupe au umevaa kofia zambarau na haijaandikwa PiNetwork, ndio uwezo wako ulipofikia hapo. Nini maana yake? Tunataka kila mmoja aweze kuhudhuria tukio hili adhimu, tukio hili ambalo halitawahi kutokea katika maisha yako, halitawahi kutokea katika maisha yako, hususan katika mradi wa PiNetwork. Tuna uhakika tukio hili litakuwa kubwa sana. Napenda niwachekeshe, lakini usicheke. Tukio hili tutakwenda kuonana na mkurugenzi wa idara ya makumbusho ya taifa, National Museum, angalau aweze kuweka kumbukumbu zetu za PiNetwork. Ni kwa nini? PiNetwork ni sarafu ambayo inakwenda kutumika dunia nzima na itatumika miaka 100, 200 ijayo. Nafikiri huko mbeleni lazima kutatakiwa kuwepo na kumbukumbu. Huu mradi ni mkubwa, sio mradi mdogo. Kwa hiyo usinicheke, ila kwenye kumbukumbu na wewe utakuwemo. Kwa maana hiyo, wote ambao kwanza awali wale ambao wamenunua fulana na t-shirt ambazo zimeandikwa PiNetwork, tutakuwa na bonge la picha moja ya nguvu sana. Hii itakuwa ni picha ya mwaka. Tumebakiza mwezi mmoja kuingia mwaka mpya. Tumebakiza takriban mwezi mmoja na siku kadhaa kwenda kusherehekea mwaka mpya. Hii picha itakuwa ni picha ya mwaka katika mradi wetu wa PiNetwork, na hapo hapo tukielekea kwenye open mainnet. Kwa hiyo ndugu yangu, usije ukadharau suala la uniform, suala la dressing code ni muhimu sana. Tunakuomba, umeshindwa kununua fulana, umeshindwa kununua kofia, basi nenda kwenye maduka ya mitumba, nunua rangi, kivazi cha aina yoyote kinachohusiana na rangi ya zambarau na rangi nyeupe. Na wale wote ambao watakuwa wamevaa uniform hizi ambazo zimeandikwa PiNetwork, kofia na fulana, au amevaa fulana kofia hana, hawa wote tutapiga picha ya pamoja. Huu ni ukumbusho. Ndugu yangu, unaweka ukumbusho gani katika PiNetwork? Ukumbusho ndio huu. Kwa hiyo hiyo sio siku ya kukosa, na hakikisha kwamba umefuata taratibu za uvaaji katika siku hiyo. Lakini ndugu zangu, ninaomba pia nizungumzie jambo jingine ambalo ni muhimu. Sasa hivi tuko kwenye Pi Festival. Sasa hivi tuko kwenye Pi Festival 2. Kwa hiyo ninawaomba bidhaa zije. Hakikisha unaandaa bidhaa, lakini bidhaa hizo zile ambazo zinahitajika kuandikwa, kuwekewa vifungashio, hakikisha umeviwekea vifungashio. Zile ambazo hazihitaji vifungashio basi njoo navyo, lakini tuhakikishe kwamba tunaboresha bidhaa zetu ziwe zenye thamani, hata kama sio thamani kubwa, lakini umeleta, lengo letu tuweze kupata miamala, ziwe zimefungwa katika vifungashio. Tunaomba bidhaa ziwe nyingi, kila mmoja abebe bidhaa. Usije ukumbini hujabeba bidhaa yote. Iwe umepass KYC, hujapass KYC, zimekuwa migrated, hazijakuwa migrated, kila mmoja abebe bidhaa. Ni namna gani wale ambao hawajapass KYC, hazijakuwa migrated pai zao, tutawaelekeza ni namna gani ya kufanya ili miamala yao au bidhaa zao walizokuja nazo ziweze kuingia kwenye miamala. Hilo tutalisimamia. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, Kila mmoja abebe bidhaa na tuhakikishe zile bidhaa ambazo zinahitaji vifungashio ziwekewe vifungashio. Lakini jambo jingine la msingi la maana katika barter trade, tunaomba kila mtu aende akaprint QR code. Kwenye QR code hakikisha unakwenda kuprint QR code ile ambayo itaonyesha username yako, lakini pale juu itakuwa imeandika Pay with a Pi. Pay with a Pi. Ukiingia kwenye QR code kule utakutana na hiyo QR code ambayo ina maandishi haya. Nenda ka print katika A4 size. Nenda stationery waambie nataka uniprintie QR code yangu katika A4 size, watakuprintia na itakuwa na maandishi ya Pay with Pi na itakuwa ni ya colored na itakuwa na hii QR code. Ninaomba kila mmoja afanye hili. Mkutano wetu ni wa kimataifa. Mkutano wetu utakuwa na vyombo vya aina mbalimbali vya habari, social media, vyombo vya TV, radio ambazo zitaripoti hili tukio. Kwa hiyo ninaomba tujiandae na tuwe katika standard ile ambayo inahitajika. Kubwa na la mwisho kabisa, mkutano huu kama nilivyozungumza ni mkutano wa kimataifa, ni mkutano ambao utakuwa ni mkubwa, ni mkutano wa kitaifa na wa kimataifa. Kwa hiyo kuna mambo makubwa na muhimu na mazuri tumeyafanya kwa wale ambao hawatakuwepo katika eneo la tukio. Kwa wale ambao wako mikoani wamechangia, lakini wameamua kusupport GCV, wameamua kusupport blockchain yetu, lakini hawataweza kufika, basi naomba msio na wasiwasi. Mambo makubwa, mambo mazuri yanaandaliwa ili kila mmoja aweze kuhudhuria hili tukio hapo alipo. Ndiyo maana tumeandaa hivi, lakini hizi nguvu zimetoka kwenu. Tuliandaa bajeti ya watu 400, lakini watu wakaongezeka na watu wanakwenda 600. Hawa watu walioongezeka 100 mpaka 200 ndio ambao mmetupa nguvu nyie za kudiriki, za kuwa na uwezo kwenda mpaka kutafuta vyombo vikubwa ambavyo vitaweza kurusha huu mkutano. Mambo makubwa ambayo tutaweza kuyafanya kila mmoja aweze kuhudhuria huu mkutano. Kwa hiyo ndugu zangu, tuachane na mawazo yale ya watu wachache, ni wachache ambao wanasema bajeti ya watu 400, mbona sasa hivi bajeti na watu 500, hela zinatosha. Hapana, kila mnapoongeza fedha na sisi tunaendelea kuboresha. Mpaka tumeamua kwamba huu mkutano tutaurusha ulimwengu mzima, na tumetengeneza connection kila pande. Pioneers wote waweze kuhudhuria huu mkutano, mamoderator wote waweze kuhudhuria huu mkutano, ma movement wote ambao ni mapioneer wanadiri waweze kuhudhuria huu mkutano. Kwa hiyo haya yamewezeshwa na nani? Yamewezeshwa na nyie. Kwa hiyo kadri mnavyoendelea kutusapoti, ninaomba tena kwa audio hii, yoyote yule ambaye hahudhurii na haja sapoti, ninaomba sapoti, na tutakuwa na mkeka maalumu wa watu ambao wamesapoti PiNetwork Blockchain na GCV na Pi Festival. Japo Pi Festival itakuwa imemalizika, lakini utakuwa na sapoti Pi GCV. Huu mkeka tutaweka mkeka maalumu ambao tutauandika support GCV, support PiNetwork. Hawa watu ambao wamesapoti tu hawapo na hawatafika kwenye hili tukio, lakini huko walipo wameamua kulisapoti hili tukio. Ndugu zangu, ninawapenda sana na ninawashukuru sana kwa ushirikiano wenu mpaka hatua hii ambayo tumefikia, na mpaka sasa hivi ninaamini na nina imani kubwa kwamba tukio hili liko well organized. Tukio hili limeandaliwa kwa mapana na marefu, na watu wataweza kuwa comfortable siku ya mkutano, na mkutano utaenda vizuri na mambo yataenda vizuri na tutaweza kufaidika. Nini faida za mkutano huu? Mkutano huu utatangazwa dunia nzima. Mkutano huu utaonekana na wafanyabiashara mbalimbali ambao wamepita hackathon na ambao hawajapita hackathon. Tanzania mpaka sasa hivi tuna vikampuni viwili. Nasema vikampuni viwili sio kwa maana kwamba nimevidumaza, hapana. Ni kampuni mbili, lakini vimekuwa ni viwili kwa sababu havitutoshelezi Watanzania. Watanzania wanaomiliki sarafu wako wengi. Makampuni haya mawili hayawezi kutoa huduma na mkatosheka Watanzania. Kwa maana hiyo tutegemee baada ya mkutano huu tutapata makampuni mengi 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 zaidi ambayo yatakuja kuhudumia Watanzania. Tunapenda makampuni mengi zaidi ya kuhudumia Watanzania ili Watanzania pioneers wasiweze kuhangaika. Kwa maana hiyo, mojawapo ya impact ya huu mkutano ni kuwavuta wafanyabiashara wakubwa kubwa, ni kuvuta makampuni makubwa yaweze kuja kutoa huduma kwa pioneers. Lakini sio hilo tu, mkutano huu utatengeneza awareness, utatengeneza hamasa kubwa kwa Watanzania wengi ambao walikuwa hawaijui Pi Network, nao watajiunga. Mama Chengdiao Fan amesemaje? Only 10 Pi is enough for all your life, for the rest of your life. Pi 10 tu zitakutosha kwa maisha yako. Ni nini ana maana hii? Ana maana kwamba sarafu hii inakwenda kuwa na thamani kubwa. Sarafu hii inakwenda kuwa thamani, inakuja kuwa sarafu ya ulimwengu. Kwa hayo machache, ninaamini kila mmoja atakuwa amenielewa. Ninaomba support yenu, ninaomba ushirikiano wenu, ninaomba upendo wenu kwa kila mmoja. Wale wachache ambao bado wapo au kwa ajili ya kukosoa tu, ninaomba tuwazidi sisi kwa kutoa ushauri, kwa kupendekeza mazuri, kwa kutoa mazuri kwa ajili ya kujenga. Sisi tupo hapa tunapokea mapendekezo yenu yote. Ninaomba tumebakiza nafasi kama 40, sijui 45 kufika watu 600, tuzimalizie hapo. Tukifika watu 600 tumefunga na tumeshawasiliana na utawala wa ukumbi, wametuambia capacity, wanao uwezo wa kubeba mwisho watu 600. Zaidi ya hapo wengine wataangalia kwenye mitandao, wataangalia kwenye vyombo mbalimbali ambavyo tumeviandaa. Ninawaomba pioneers tushiriki wote kwa pamoja, tumalizie Pi Festival 2 kwa kupiga selfie nyingi, kwa kupiga picha nyingi, na tuweze kurusha kwenye Fireside Forum, turushe kule kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kule uende hashtag PiFest, hashtag PiFest. Hapo tutakuwa tumeutangaza mradi wetu na dunia itatambua kwamba Pi Network ni nini. Dunia itatambua Tanzania kuna active pioneers. Pi Network Tanzania iko strong, iko juu, iko juu. Kwa haya machache ninapenda muyazingatie na ninapenda tuweze kuwa kitu kimoja kuelekea katika tukio letu, kuelekea kwenye Open Mainnet. Asanteni sana, na mwisho ningependa kusema Pi is money money. Pi is money money. Pi is money money.